Newala oye! Newala kuchere! Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, pamoja na mawaziri wote niliofuatana nao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa na uongozi wote wa mkoa na wilaya, waheshimiwa wenye viti na wajumbe wa kamati za siasa, kamati za kudumu za Bunge, pamoja na wabunge wa mkoa huu, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya hii Alhaji Kundia, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa huu, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu wa Newala, ndugu wanahabari na wananchi wa hapa Newala. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze na shukrani kwa Mungu tujalia kufika salama Newala na kufanya mkutano huu mzuri sana. Lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya ya Newala kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Nishukuru sana vikundi vya burudani vilivyokuweko hapa kutupa hamasa na kutufanya tukae vyema kwenye mkutano huu. Lakini niwashukuru wananchi wote wote wa Newala na hasa nyie mliokuja kwenye mkutano huu. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Newala, niwapongeze. Newala niliyoikuta wakati nimekuja kwa kampeni siyo hii iliyo leo. Mambo yamegeuka, Newala inakuwa, Newala inachemka. Kwa kweli Newala kuchere. Niwapongeze kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi, lakini ahadi tulizozitoa wakati ule wa kampeni. Mambo yote yamesemwa hapa, yale yaliyotekelezwa, lakini pia kumeelezwa changamoto ambazo bado wananewala mnazo na mmetutaka tuzifanyie kazi. Nachotaka kuambia ndugu zangu, maendeleo ni safari ndefu, maendeleo ni fedha. Sasa kwa sababu maendeleo ni safari ndefu, tutakwenda hatua baada ya hatua. Tumeshafanya mengi, tumepiga hatua nzuri, lakini kubwa zaidi ni zile hospitali za wilaya, lakini pia mradi wa maji wa Makonde. Wanakaa na kakangu Mkuchika, kila kikao akikaa na mimi ni mradi wa maji wa Makonde. Ananiambia, dada, kama unataka kutusaidia wana Newala ni mradi wa maji wa Makonde. Na huu si Newala peke yake, lakini nina Nyamba, Tandahimba na Newala pia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hizo nzuri ambazo serikali yenu imefanya. Ndugu zangu wa Newala, changamoto zote zimeshajibiwa. Langu mimi la kuambia ni moja. Serikali yenu inajitoa sana kushusha fedha huku kwenye halmashauri zetu. Tunajitoa sana sana sana. Na niwaombe sana hasa madiwani wenye viti wa halmashauri kuwa na jicho kali kwenye matumizi ya zile fedha. Msiwe sehemu ya kuharibu matumizi ya zile fedha. Niombe sana mzisimamie, zende zikafanye kazi ya kuondosha shida kwa wananchi. Tunaleta fedha nyingi kwa sababu tunajua kuna changamoto nyingi kwa wananchi. Kwa madiwani wenye viti wa halmashauri, simamieni matumizi ya fedha zile. Ndugu zangu, natambua kwamba katika jengo la halmashauri liko sasa asilimia ile ya Newala wilaya liko asilimia 96, ambapo bado mmeomba fedha nyingine shilingi milioni 395 kwa ajili ya ukuta na kuweka jenereta, lakini pia mmeomba shilingi milioni 265 karibu 66 kwa ajili ya kuunganisha mkongo wa taifa ndani ya jengo lile ili kazi zote zifanyike kwa kutumia mtandao. Ombi langu kwenu na saha yangu kwenu, Jengo litakapomalizika baada ya kuwekwa umeme na maji, naomba lihamiwe na kazi ziendelee kwenye jengo lile. Mambo mengine haya yatafuata baada ya halmashauri kuhamia huko ndani. Haya mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo muhimu jengo likamilike, litumiwe. Hizi fedha mlizoomba tunakwenda kuangalia matumizi yake, uhalali wake, na ikiwezekana basi tutazileta, lakini kwanza jengo litumike, alafu ndiyo tutaona mengine. Ndugu zangu, alipokuwa anazungumza waziri hapa alisema mmenipatia mimi na msafara wangu zawadi ya korosho. Tunashukuru sana kwa zawadi ya korosho, na ningeshangaa kuja Mtwara, kuja Newala nisiondoke na magunia ya korosho. Sasa tunawashukuru sana kwa zawadi hiyo. Natambua kwamba msimu wa mavuno kwa mwaka huu unaanza kwenye tarehe 20 na mwezi huu. Kwa hiyo korosho hizi najua ni zile za grade 1 zilizofichwa, hazikwenda kwenye soko, ndizo hizi nimepewa na mie, na washukuru sana. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo mafupi, nihitimishe kwa kutoa wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata mpaka vijijini kujielekeza kwenye kutatua kero za wananchi. Kero hizi nyingi zao zingetatuka kama viongozi katika ngazi hizi mngeshuka chini kusikiliza wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana mshuke chini kusikiliza wananchi. Wananchi ndio waliotuweka hapa na kazi yetu ni kusikiliza wao. Kwa hiyo niwaombe sana mwende chini kusikiliza wananchi, na mtakapokwenda chini ndipo mtakapobaini yale mambo ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu sana niwaombe mchape kazi. Nendeni mchape kazi kama serikali kuu tunavyofanya. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu na Mwenyezi Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana wananewala, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tusimame, makofi mengi sana Wananewala kwa Mheshimiwa Rais. Na makofi mengi sasa tuagane na Mheshimiwa Rais.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.